Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu, Kristo uishie milele. Ni kwa sifa ya utukufu wako Kristo kutukubali watoto wako tuifike hii saa ya kulisikiliza neno lako. Unalo neno moja tu la kusema nasi kwa kusudi lako mwenyewe. Bwana, usisaze kile ambacho umekusudia kwa kanisa lako. Sema nasi ee Bwana, tuhudumie kabisa, tuone mkono wako ukitenda, Roho Mtakatifu akiwa shahidi kutuelekeza, ili tutembee katika nyayo zako Mungu, tukasimame na kushinda. Baraka zako Mungu tuzione kwa yeye atakayetuhudumia, mtumie kama chombo chako tayari uliyemwandaa katika asubuhi ya leo. Ee Bwana, mkabidhi katika mikono yako, iwe salama kabisa, iwe salama mikono yako ya kumkumbatia na kumshikilia mahali pa madhabahu yako. Sifa na utukufu na wewe pekee. Naomba upokee haya niliomba kwako. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu na Bwana akubariki sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Basi nikualike twende tukajifunze leo. Kwa wale wanaoandika majina yangu naitwa Ibrahim Twaibu. Ibrahim Twaibu. Amen. Naandika somo linasema kubadilishwa hadhi. Kubadilishwa hadhi mbele za Mungu. Kuna mama naona anasinzia kule, tujaribu kuamshana, tupigane vikumbo. Haleluya. Ehe. Kubadilishwa hadhi mbele za Mungu. Na niweke msingi kwa maandiko, alafu baadaye tuweze kuendelea. Niombe mtu mmoja anisomee kitabu cha Mathayo pale. Mathayo 15. Kimbia pale Mathayo 15. Kuanzia mstari wa ngapi pale? Anzia mstari wa 21.
Mstari wa 21 maandiko yanasema, Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na mapepo.
Na pepo.
Na pepo.
Wala yeye hakumjibu neno, wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, muache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. 24. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana, unisaidie.
Yesu anajibu pale 26,
Yesu akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo ya angukayo mezani pa bwana zao.
Amen. Barikiwe sana mtumishi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari za mtu mmoja aliyekuwa anauguliwa mtoto, mwanamke mmoja. Sasa huyu mwanamke aliposikia kwamba Yesu yuko pande za Tiro na Sidoni, akamfuata akitafuta amponye mtoto wake. Sasa huyu mama, Biblia inasema aliomba sana, akapiga magoti akasema, Yesu, naomba unisaidie umponye binti yangu. Lakini majibu ya Yesu tunayasikia. Yesu anamwambia, je, ni vema mtu achukue chakula cha watoto awape mbwa? Kwenye kitabu cha Marko anasema ni vizuri, ni vema mtu achukue chakula cha watoto au atupie mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anachojaribu kukisema pale ni nini? Kwamba ni kweli ningeweza kumponya mtoto wako, lakini hana hadhi hiyo ya kuponywa, hiyo sifa hana. Yesu anatumia neno chakula, lakini huku mwanamke amekuja kuomba maombi. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inatumia neno mkate. Haleluya. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba huyu mtoto wa huyu mwanamke alikuwa hana sifa ya kupata chakula kwa Kristo Yesu, au alikuwa hana share. Kwa nini? Unajua, wokovu kwa mara ya kwanza ulinenwa kwa Wayahudi. Amen. Sisi wengine tulikuwa watu baki, lakini kusudi la Mungu ilikuwa kwanza Myahudi. Kwa hiyo hata wakati Yesu anakuja anasema alitumwa kwa kondoo wa nyumba ya Israeli waliopotea, sio kwa mataifa. Haleluya. Sio kwa mataifa. Kwa hiyo huyu mwanamke anapokuja kuomba maombi, Yesu anamwambia hapana, wakati Mungu ananipa assignment hakuniambia habari za kwenda kwa mataifa. Huyu mama hakuwa Myahudi, alikuwa ni mataifa. Kwa hiyo Yesu anamwambia hauna hadhi ya kupata chakula cha watoto. Haleluya.
Wametumia mtoto na mbwa. Ni neno gumu kidogo. Maana yake nini? Hawa watu wa mataifa ndio waliokuwa wanaitwa mbwa. Watu wa nyumba ya Israeli walikuwa ni watoto wa Mungu. Haleluya. Si tunaelewana? Amen. Kwa hiyo mama anamsihi, anasema Bwana, lakini hata mbwa waweza kula makombo ya chakula kinachodondoka miguuni kwa bwana wao. Ni huruma ya hali ya juu. Unajua hilo neno lilimfanya Yesu akapata huruma ya hali ya juu. Ikabidi tu avunje utaratibu. Akamwambia mama, sasa enenda na imani yako na mtoto wako amepona. Lakini kimsingi huyu mtoto hakuwa na hadhi au sifa ya kupata chakula cha Kristo Yesu. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza ni nini? Kwamba kuna kubadilishwa hadhi. Unatoka kuitwa kiumbe cha Mungu. Maana yake tafsiri ni nini? Kabla wokovu haujafunuliwa kwa mataifa, watu wale walikuwa tu ni viumbe wa Mungu wa kawaida. Haleluya. Pengine kama nyani tu au kama nini. Maana ilikuwa kwanza Israeli apate wokovu, halafu wengine ndio wawe nafasi ya pili kupata wokovu. Kwa hiyo kusudi la kwanza lilikuwa ni kwa ajili ya Myahudi. Lakini kilichotokea ni nini? Wayahudi walikopelekewa wokovu wakaukataa. Walipoukataa, wale viumbe wa kawaida watu baki wakabadilishwa hadhi, status yao ikabadilika. Haleluya. Biblia inasema kuanzia pale wote waliompokea Kristo Yesu walifanyika kuwa watoto wa nani? Walifanyika kuwa watoto wa nani? Maana yake ni hii kwamba waliondoka sasa kutoka kwenye watu baki, wameingia kwenye hadhi, wameingia kwenye viwango vya kutambulika. Wanao utambulisho na share yao mbele za Mungu ipo. Yaani ni leo mtu anakuja nyumbani unakashika watoto, unaambia hapana, siwezi nikamega haka kamkate kwa sababu ni ka watoto wangu. Kwa hiyo watoto wangu hawastahili, kwa sababu haka nimekatafuta tu kwa ajili ya watoto wangu. Kwa hiyo Yesu naye anamwambia yule mwanamke, huu mkate ni kwa ajili ya nyumba ya Israeli, sio kwa ajili ya mataifa. Lakini baada ya kwamba Israeli wamekataa wokovu, ikapigwa kauli mbiu. Haleluya. Tulikuwa tunasoma kwenye kitabu kile cha Tito sura ya 2 mstari wa 11 kwamba jamani, neema imefunuliwa, sio tena kwa nyumba ya Israeli, kwa watu wote. Haleluya. Awe ni Myahudi, awe ni Myunani, awe ni Msamaria, awe ni Mzigua, awe ni Msukuma, awe ni Muhaya, awe ni Muha, neema imefunuliwa kwa watu wote, na tayari hadhi imepandishwa. Hatutabaki tena kuwa watu baki, tutakuwa watu ambao tunao uhalali na tuna share na tuna urithi katika ufalme wa Mungu. Pigie Yesu makofi na vigelegele.
Kwa nini? Kwa sababu bado tulikuwa hatuna ile hadhi ya kuitwa watoto wa Mungu. Haleluya. Na ziko sifa, sio kila mtu ni mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunazungumza kubadilishwa hadhi rohoni na mwilini. Amen. Yaani ukifanyika kuwa mtoto wa Mungu, status yako ina change ya kiroho na ya kimwili. Wewe tena sio mtu wa kawaida. Haleluya. Haubaki tena na ule ukawaida. Kuna viwango unapelekwa, unakutanishwa na watu, unakutanishwa na kazi, huduma yako inainuliwa, kila kitu kinabadilika. Kwa nini? Kwa sababu uko kwenye hadhi fulani.